Zawadi ya mtu humleta mbele ya wakuu, nayo kumpatia nafasi. Kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 18. Kwa kawaida kwenye maisha kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu, amekihifadhi ama amekiwekeza ndani yako. Inaitwa karama. The gift of a person maketh a room for him. Ni muhimu sana ujue kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako na ukitumie. Watu wengi hawatumii ambavyo walipewa na wanakuwa wa kawaida. Hakuna ambaye hana ambaye hakupewa kitu. Kila mwanadamu amepewa, lakini pia ni wajibu wako kuhakikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kinatoka. Je, umekitumia? Kinachokuleta mbele ya wakuu ni hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako, na kwa sababu mtu ni kama mbegu, ndani yake ina kila kitu. Ndivyo tulivyo, na ndani yetu Mungu ameweka kila kitu ambacho tunakihitaji kwenye maisha. Kwa jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu, amemuumba kwa namna ambavyo is loaded, amewekewa kila kitu ndani yake, lakini lazima uwe na hekima ya kutoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watu wote ambao ni mashuhuri, wagunduzi, walioleta mabadiliko makubwa ya dunia, walihakikisha ambacho Mungu ameweka ndani yao wamekitoa. Je, alichokupa Mungu wewe bado umekilalia ama umekifanyia kazi? Unacho ulichopewa ni aidha umekifanyia kazi ama kimelala, na mwisho ukasema mimi sina. Unacho, kiko wapi? Kiko ndani yako, na unakitoaje? Yes, ingia mbele za Mungu, na maandiko ameweka wazi kabisa, hakikisha unatumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wanasema karama ya mtu, the gift of a person, inatengeneza nafasi, ndiyo inayokuleta wenye watu wa kuhakikisha kabla haujafa umetumia kila kitu ambacho Mungu amekupa wewe.